MC Kishazi. Uko aje kaka?
Niko poa sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Na mpenzi mtazamaji unayetutazama hii leo, nimeweza kukita kambi katika uwanja huu wa mahafali. Kwa lugha ya Kimombo wanaita uwanja wa mahafali, lakini kunradhi, kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba graduation square. Hapa hii leo nimeweza kupata mgeni ambaye ni maarufu sana na nina furaha kubwa sana kupata mgeni kama huyu katika studio yetu ambaye mnatutazama pale. Mimi niite kama Jamal 001. Ukiniita Dr. Love nitaitika. Hii leo tuko na mgeni kwa studio yetu ambayo ni Jamal 001 Media. Tumeweza kupata mgeni maarufu na wa heshima sana ambaye amejikita katika ulingo wa sanaa ya vichekesho. Mgeni huyu baadaye nitambisha atujulishe majina yake, anatoka wapi, anasomea nini na katika chuo hichi yeye anafanya nini. Basi MC Kishazi, karibu sana katika studio yetu.
Asante sana. Sa kwa majina naitwa MC Kishazi, lakini majina yangu kamili ni Steven Wanjala. So mimi niko Rongo University, natoka county ya Kitale, Kenya. Nasoma Rongo University School of Infocoms, the first year.
Sasa MC Kishazi, labda niingilie katika swali la kwanza. Ni nini kilikupelekea wewe ujiingize katika ulingo wa comedy, yaani sanaa ya vichekesho kwa lugha ya Kiswahili? Na ni lini ulijua kwamba huu ni wito kisha ukaanza kuufanyia kazi?
Ile ilifanya nikaingia kwa hii field ni kwamba kwanza mimi nikiwa primary nilikuwa nafanyanga vituko sana. Unafanya vituko zingine za ajabu, unaacha class, unaacha darasa inacheka inamwagika yote chini. So tukiwa class mimi nilikuwa na masaa kupigwa sasa, mmefanya hesabu hapo hivyo. Mmefanya mtihani hapo primary school, mmefanya mtihani hesabu. Sasa mwalimu amesahihisha hizo makaratasi ameleta hivi, ni wakati ya kupigwa sasa. So hizo makaratasi analeta alafu anaanza kupiga watu. Akishaanza kupiga watu mimi nachukua socks. Nilikuwa nachukua socks, natoa vyo socks kwa mguu, natoa socks zote mbili na naweka hapa hivi. Wale wanapiga. So nilikuwa naweka socks hivi. So siku moja nikafanya hivyo. So ikafika zamu yangu ya kupigwa. Nikapigwa hivi na socks ikatokea hapa hivi chini ya kinyasa. Unajua primary school navaa kinyasa. So kupigwa na socks ikatokea hapa hivi chini. So hadi hapa mwalimu aliacha kupiga watu. So darasa mzima ikawa kicheko ikaisha yote. So ni vitu kwa mingi nimefanya. That's why ile ilifanya nikaona kumbe niko na something, niko na passion ya kufanya comedy. So pia the same scenario ili happen high school pia. Unaacha unafanya an incident, unaacha class mzima inacheka, inaharibika yote inaisha. So another thing ile inspire nikaendelea kufanya na comedy, passion ika grow, ni Mark Angel Comedy wa Nigeria. So yeye ndiye alifanya nikaanza ku grow kwa industry ya comedy na acting, hizi vitu zote. So Mark Angel Comedy wa Nigeria na kina Emmanuela Success, comedy zao zina inspire sana. So that's when I started comedy in the year 2021, tarehe 26 December.
2021 ndiyo stori yako ya ulingo huu iliweza kuanza, sivyo?
Yeah.
Sasa hapo 2021, unajua wanasema kwamba kitu chenye umeanza ni lazima ujue vile unaanza na ni lazima ujue vile utamaliza. Je, ulijua kwamba kitu hichi unafanya kitakufikisha ama hapa mahali ambako umefika leo?
Kusema kweli mimi sikujua itanifikisha mahali ambapo nimefika. Ni passion tu, ukiwa na passion unasonga tu. So kitu ambayo kuna passion si rahisi uache kufanya kitu ambayo kuna passion. Wewe kama uko na passion ukifanya kitu fulani, mimi tuseme waniambie sasa niwache acting ama niwache comedy ama niwache mambo na hii mambo na media, siwezi wacha. Hata wafanye aje siwezi wacha. Mimi niko na passion. Siwezi wacha kufanya kitu ambayo nafanya sasa hii. So passion inanifanya naendelea kufanya kitu daily daily daily. Hata nikilala hivi nakumbuka, nafikiria kesho hivi itakuwa aje na aje, nikiamka nitafanya comedy gani na gani. Script yangu iko aje na aje. So hivyo ndio inakuanga.
Napenda sana roho yako kaka. Jitume sana na utafika bila shaka mahali ambako unataka.
Yeah.
Sasa swali jingine. Katika ulingo huu, ni nini hichi ambacho unaona kwamba wewe unaweza ukakifanya kikufaidi ama ni nini hichi ambacho unaambia wale watu wengine wakifanye ili kukuza komedi yenu ikue ya hali ya juu? Ukiangalia sanaa ndo ya vichekesho ndo imechukua nafasi kubwa katika nchi hii.
pia sio nchi peke yake, ulimwengu nzima. Unaweza kusemaje?
So mi naweza sema hivi, wale kwa vijana hapo nje, watoto wote, mi niko sure tu kwa watu wengi sana wako na talent kwa ground ya uchekeshaji na uigizaji. So ningependa kusema hivi, kama uko na talent ya acting ama comedy, like unaweza fanya hizi sarakasi. So usikalie talanta yako, amka, inuka, fanya moja na mbili. So kusema ukweli, sisi wote hatuwezi pata kamera, ni ukweli. Tumia simu yako, use the device you are having. Tumia any the local available resources to make sure that your talent grows up. Kama uko na talent ya mpira, tumia ile ya makaratasi hiyo. Kila siku enda zoezi, utafika mbali. So kama pia kuna comedy, make sure at least one day, 2 days, kila siku unafanya something ku make sure that umeprogress. Mahali ulikuwa jana usikue leo, na mahali uko leo usikue kesho. Make sure you have a progress in your things.
Watu husema kwamba comedy inalipa au sanaa inalipa. Wewe unaweza kusema aje kupitia kauli hii?
Kusema ukweli, mimi naweza sema inalipa ukweli, kwa sababu ukiangalia watu kama Oga Obinna, YouTube inamlipa vibaya sana. Pia yeye ni comedian, anafanya interviews. So ukiangalia watu kama MC Tricky, anapata pesa mingi sana kutokana na talanta yake. Ukiangalia mtu kama Mulamwah, hao watu ambao wanafanya comedy, unaona sahii wanajenga mansions kubwa kubwa sahii, na ni kutokana na talanta ya kutokana na uigizaji. Yeah, hivyo naweza sema.
Ni kweli sanaa inalipa? Yeah. Sasa nikuulize swali jingine. Ni nini hii ambayo tutatarajia kutoka kwako kwa miaka 5 ijayo?
Miaka 5 ni mingi sana, umeenda mbali. Sema miaka 2, miaka 3 ijayo. So hizi miaka 2, hizi miaka zinakuja mbele chache. Expect content kubwa kubwa naenda kufanya na wasanii wakubwa sana Kenya yetu na dunia mzima. So my mission si kukaa kwa ground peke yake, ni kutoka kwa ground, kuexplore, kufanya kazi na watu wakubwa wakubwa, wasanii wakubwa Afrika Mashariki na Kati. So nataka kufanya kazi na wasanii wakubwa na kumake sure that mi pia nimesupport young talents kwa ground. Ni make sure that wafike kwa ile level pia mimi nilikuwa, na niwaambie kwamba hii dunia hakuna kitu, mimi kwanza naamini dunia hakuna kitu haiwezekani. So kila kitu inawezekana, just have passion, kuwa na passion, focus, commitment, alafu God first, kila kitu inakuwa poa sana.
Ni kweli mwenzangu asemavyo hapa kwamba no human is limited, si ndio?
Yeah.
Sasa kupitia rekodi zako za comedy, kuna wakati unarekodi kisha unaweka pale YouTube, unaweka Instagram, unaweka pale X, unaweka pale TikTok ama kila mtandao. Ni meseji gani umewahi tumiwa ikakufurahisha au ni meseji gani umewahi tumiwa pia ikakuuma zaidi?
Message ambayo unaweza tumiwa inafurahisha sana, hiyo ni comment section. Ambapo mtu anakuambia wewe unaenda mbali. Unajua hiyo inakupea motivation, inakumotivate sana kufanya good content, unaendelea kuimprovise kutokana na the previous content. So hiyo inakuencourage sana kufanya content ingine legit sana. But sasa on the other side pia unajua kuna kuanga na advantages na disadvantages, ama kuna kuanga na zile good side na bad side. Yani hii ni dunia sasa, inafaa tuishi hivyo. So upande wa pili unaweza pata mtu anakudiscourage vibaya sana tu, huwezi, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda. Ati uache hizi content unafanya. So anakwambia hakuna mahali unaenda, hizi vitu zako sijui zinakaa aje. Mwingine juzi nimpata hapa hii shule yetu akasema, "Oh, siwezi kusupport. Mi huwa support watu." Mwingine akasema, "I am a Christian, I can't support you." So I wonder Christian. So hivyo ndio kunaenda. So hiyo kitu iliniuma sana hadi nikaenda nyumbani nimechoka sana, nikalala tu. Nikakuwa nimekasirika vibaya sana. Juu mtu anakuua roho, anakuvunja moyo. Avoid nini, dream killers. Achana nao kabisa. Mtu ambaye anaku demoralize, achana nao watu kabisa. So hao watu hakuna mahali watakupeleka, achana nao kabisa. So kitu ambayo itakusaidia ujenge content yako ama improve ni watu ambao wanakumotivate daily. Napenda hao watu sana. Yeah.
Pia mi nitakuwa nikikumotivate daily vile umesema hao watu ndio unapenda, si ndio?
Yeah, asante.
Alafu ukishikanisha hayo mambo, yule ambaye anakuambia mazuri na yule ambaye anakuambia mabaya, bado utasonga, si ndio?
Yeah, nitasonga.
Ujitume zaidi. Sasa ningependa kuuliza tena, ni nani hapa nchini Kenya comedy ambaye anakuinspire sana?
Tuseme currently ni anaitwa Hoja Afrik. Hoja Afrik. Anatoka pale sehemu za Western, Bungoma County. Sana sana anapenda kujiita My G.
Utaona content zake nyingi ziko na maiji, Lukhokhwe. So huyu jamaa anapiga content nyingine safi sana. Ni mtu wa ground. Anapiga na watu wa local, anapiga na watu wa ground kazi. So huyu mtu ambaye ananimotivate sana, anapiga kazi safi sana. So siku moja napanga maybe kupatana na yeye, tupige content nyingine moja safi. Alafu itakuwa poa sana. Others kama MC Tricky wanafanya kazi nzuri sana. Mulama pia wanafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Vizuri sana. Ni support gani ambayo umewahi pata mzuri, ama ni nini ambayo unahitaji kutoka kwa Wakenya? Support yao ni gani ambayo unaitaka, ama ni gani ambayo umepata kutoka kwao?
Nashukuru sana watu ambao wananipatia support pale YouTube. So far nimefika, niko over 1000 subscribers on YouTube. So I want to really appreciate you, my fans. So endeleeni kunisupport pale YouTube, in all platforms na MC Kishazi. Keep adding, keep following. So kitu ambacho napenda kusema ni hivi, sasa hii currently na lack camera, sina kamera. Hizi kupata microphone zinasumbua sana. Hizi receiver, hizi microphone, tripod stand pia inasumbua. So nikipata support mzuri kabisa kwa ground, pia mimi ndainuka, na nikiinuka pia nda support watu wa chini. Watu ambao wako chini yangu na support, tunainuka pamoja. Hiyo ndio furaha yangu kuona sisi wote tumegrow, tuko juu kidogo kushinda mahali tulikuwa jana. So support yenu muhimu sana kufikia saa hizi. Yeah.
Mnasikia mwenzenyu hapa analilia support. Msupport, subscribe pale, mfuatilie Facebook, TikTok kama MC Kishazi, kila mahali MC Kishazi.
Yeah.
Support yenu ni muhimu sana ili aweze kujikuza vizuri katika ulingo huu wa vichekesho. Sasa hapa chuoni tumekuja kusoma na wazazi wetu kwamba wanaamini kwamba tumekuja kusoma ili tubadilishe yale maisha yako pale nyumbani. Ni jinsi gani unajipanga kati kusoma na pia kukuza talanta yako ya ukomedi?
Swali nzuri sana. So, kusema ukweli, kosi yangu ile nafanya inaendana sambamba. Inaendana sambamba na hii talent yangu ambayo nafanya. So mi nafanya communication and media studies. Na hii media studies inaenda sambamba na mambo na acting, script writing, hizo zote zinaendana sambamba. Sasa mi sipati wakati mgumu sana kufanya content kwa sababu kosi yangu inaendana sambamba na talent yangu. So unaweza pata mwingine anafanya maybe education, ako kwa field ingine. So yeye anaweza pata wakati mgumu kufanya content. Lakini sasa mi napata wakati mzuri sana kwa sababu mambo ambayo nafanya yanaenda hivi hivi kwa hivi, moja kwa moja. So mchana naweza nikaamua napiga content, editing hapa na pale, directing, alafu jioni usiku ikifika saa 1, hapo sasa ni serious work, hakuna kujoke, ni kusoma kabisa. Kusoma ni kama naama.
Naona unajituma sana. Sasa utaambia nini Wakenya?
Kile ambacho ningependa kuambia my fellow Kenyans ni kwamba let's support our fellow Kenyans. Let's support our fellow youth. Support talent kwa ground. Achana kwanza na watu wa majuu wakae. Hakuna siku mtu wa majuu atakuja kukuona wewe. Ama wewe kusema ukweli, tuseme let's take this example. Mtu like mtu wa Nigeria ama wa Europe, USA, Jamaica, Japan, hakuna, hakujui. Hiyo ni ukweli. Hakujui kama wewe una exist. So sema ukweli, wewe support mtu wa ground, support your fellow Kenyans. Siku moja atakuja kusaidia kwa sababu yeye anajua matatizo ambayo, challenges, problems ambayo mmeencounter mkiwa pamoja kwa ground. So support mtu ambaye unamjua kwanza, ndio uende kusupport mtu wa nje. Yeah.
Hapo kwa support kwa mtu wenyu, hasa Mkenya, ningependa kutilia mkazo, ningependa kuuliza swali kutokea hapo. Kuna hii kizaazaa ambacho kiliweza kutokea pale, kuna Furaha City Festival ambayo ilikuwa imeandaliwa. Uliona Mondi alikuja na yule mpwa wake Zuchu.
Yeah, niliona.
Kisha tukasikia kidogo kidogo tetesi zinasema kwamba hakuweza kuperform kwa sababu kuna yule tena simba wa Kenya naye aliingia ulingoni, akampiku kidogo. Kisha kuna vile Wakenya mtu aliweza kupigwa pale kwa sababu ya watu kutoka nje. Je, ungeweza wewe kivyako ungesema nini?
Mi ningependa kusema hivi. Kusupport wasanii inahitajika, yes, but sasa umeona sasa vile hiyo challenge ilitokea pale kwa nini?
Furaha City Festival.
Hiyo sasa. So hapo hivyo ni kama Willy Paul na Diamond kulikuwa na clash kidogo. But sasa ile ilifanya ni kwamba Diamond alitaka kuperform mbele ya Willy Paul, umeona?
Na Willy Paul ni Mkenya, so alikuwa Kenya. So Willy Paul akataka perform mbele ya Diamond Platnumz. So hapo hivyo kuna mchanganyiko kidogo kwa sababu hapo wangeagree, wangekubaliana tu nani anaanza wa kwanza, but kulingana na mimi ningependa kusema hivi, kama ilivyo kawaida msanii mdogo kwanza ndio huwa anaanza, alafu mkubwa anafuata. So mi ilikuwa tu sawa Willy Paul kuanza juu Willy Paul kumcompare na Diamond, maybe viwango vyao haviko sawa, but wote wako juu. But ilikuwa jambo nzuri sana vile Willy Paul alianza, then Diamond angefuata, but sasa nashangaa mbona Diamond hakuperform baada ya Willy Paul. So ilikuwa jambo jema Willy Paul kuanza then Diamond afuate. Yeah.
Ni kweli kabisa usemayo. Sasa kabla sijamalizia huu mdahalo, ungesema vipi kuhusu hili swali ningekuuliza hapa? Kuna hii kitu nimesikia, hata mimi nimeisikia ikitokea, kila mtu anasema. Sasa nashangaa ni vipi wewe ambaye comedian utaichukulia. Na nadhani hii kitu imekufikia. Wanasema kwamba hiyo kitu ikutoke. Wanamaanisha nini? Umefanya challenge ya hiyo kitu?
Ati sema ikutoke, hiyo nishasikia. Sema ikutoke nishaisikia. So nilikuwa na plan kupiga hiyo challenge ya sema ikutoke. So I was busy, nilikuwa busy sana na mambo hapa na pale kwa sababu kuna episode nilikuwa nafanya inaitwa Campus Boy episode 3. So nimepiga Campus Boy episode 1, Campus Boy episode 2, Campus Boy, so ilikuwa napiga Campus Boy episode 3. So nimekuwa busy sana kupiga hii challenge ya Campus Boy. So hii nimefanya, nimekuwa busy hadi sijatoa challenge hizi current kama mapanga leo nasikia kama juzi sema kutoke. So hiyo challenge sijapiga kwa sababu nimekuwa busy sana kuunda Campus Boy. Kuna series fulani nashughulikia inaitwa Campus Boy. Yeah.
Campus Boy.
Yeah.
Sema ikutoke.
Sema ikutoke.
Haya, Wakenya wangependa kujua kama una mpoa. Una mpoa, hilo swali utalichukuliaje?
Swali gumu jamani. Swali gumu, swali. Hiyo ni swali ngumu. So, kusema kweli mimi niko focused. So nataka kwanza nimalize hii mambo na comedy. Kwanza ni achieve my missions kwa ground ndio mpoa kusema kweli ako anajijua. Siwezi mtaja mbele ya umati.
Si lakini Mbosso ameimba leo namtaja.
Wacha mtaje tu mimi hiyo ni yeye anamtaja, sio mimi namtaja, ni yeye. So mi siku ingine.
Si useme hiyo kitu ikutoke.
Ah, hiyo sasa hii ifai nitoke. Itanitoka next time.
Haya, nashukuru sana MC Kishazi kwa kufika studioni na nashukuru muda wako pia, maana unajua Wakenya wanaweza shangaa leo iweje nimefanya mdahalo na mtu maarufu MC Kishazi, ama wale wanachuo wa Rongo wanaweza shangaa, ila ningesema au ningependa kuongelea kuhusu MC Kishazi. Huyu ni rafiki yangu sana, nimeweza kumfuatilia mambo yake ambayo anayafanya. Mimi ni fan wake mkubwa sana na ni kijana ambaye anajituma sana, kitu ambacho kilinipelekea leo hii kufanya mdahalo na yeye, na mtashangaa sana, mdahalo huu nimeuandaa leo, kisha nikamtumia meseji pale nikamwambia, MC Kishazi, kijana yangu, si unaweza tokea hivi tukae na mdahalo, ningependa sana kukujulisha kwa Wakenya kupitia kwa mdahalo wetu leo. Ambaye naye akajitokeza moja kwa moja akaniambia kwamba basi njoo saa 8 hivi tutafanya. Ndio baadaye akapata ameshikiliwa kidogo, tukaweka ikakaa saa 9. Sasa hii leo ndio tulikuwa tumepanga mdahalo huu. Aliitikia wito mara moja, na ningependa kusema kwamba jinsi anavyojituma na alivyoitikia wito huu, mimi siwezi nikachukulia haya kivihivi. Tafadhali pale YouTube, Facebook, everywhere, Instagram, search MC Kishazi, mfuatilie YouTube pale, subscribers wakae wengi, comment, share kila mahali, angalau kijana huyu apate support nzuri, afike mahali anataka. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la kuamba, ila niseme mimi ndiye wako wa Jua na Mvua, Jamal 001. Hadi kipindi kijacho, ninawaachia neno inshallah.